Nimepanga kukufukuzisha kazi. Najua uwezo wa kuipata hiyo pesa huna. Na hizo pesa mimi ndio nilizichukua. Vipi, umejipangaje hapo?
Asante kwa taarifa. Lakini kama ambavyo unazingatia kuwa na chuki, jitahidi pia kuzingatia kupiga mswaki kila unapoamka asubuhi. Unanuka mdomo brother.
Yeah. Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, huba, siri ya huba, love and pain. Huba, huba, siri ya huba. Fungua macho yako, moyo, uone ninayo yapitia.
Naomba tu nikwambie ukweli kakaangu. Katika maisha yangu kiukweli sija kukutana na mwanaume. Na sidhani kama itakuwa rahisi kiasi hicho. Nahitaji muda wa kufikiria zaidi.
Kwa hiyo unataka ufikirie nini? Kwa sababu kama nimekuita ukakubali nyumbani kwangu, maana yake ni kwamba umekubali. Sasa unavyonizungusha zungusha sikuelewi, unajua?
Ndio maana nikakwambia mimi sio mzoefu katika hayo mambo. Kuja kwenu haimaanishi kuwa tayari nimeshakubali ombi lako.
Kwa hiyo ulikuja kufanya nini kama sio hivyo?
Mimi nilikuja kukuona kwanza.
Kwa hiyo baada ya kuniona hujanipenda, sio?
He? Yaani mkaka mkali mpaka nakuogopa. Kama mapenzi yenyewe ndio hivi, mimi siwezi. Wewe tafuta tu mtu mwingine.
Ah. Unajua shida yako unakuwa kama mtoto. Na ndio maana unanifanya mimi nakasirika sasa.
Sio najifanya mtoto. Mimi bado mdogo. Ndio kwanza nina miaka 20. Lakini wewe unataka kunifundisha mambo ya watu wazima.
Unajua unanipotezea muda wangu tu. Mshenzi wewe. Toka hapa.
He? Kwa hiyo ndio umesusa au? Huyu mkaka, yaani hata yuko romantic. Sasa kunibembeleza hakuna.
Macho yakikuona raha minaona, nashindwa kusema nabaki na guna. Kama mali sina nakupa mtima, moyo unasonona nisipokuona. जब आए नजर मुझे रात को, भूल जाता वो छोड़ गए मुझको। मांगता हूँ दुआ बस देखो तुझको, कितना चाहता हूँ मैं तुमको।
Haya, nimekuja sasa tuongee kuhusu hayo mahusiano yetu.
Mahusiano gani?
Mahusiano ya mimi na wewe.
Basi una mwanamke huko nyumbani kwako. Hapo ngoja tuongelee mahusiano gani?
Maria, acha kujitoa akili, sawa? Mimi na wewe tuna mahusiano ya kimapenzi. Na haya mahusiano hayawezi kufa kwa sababu moja tu. Wewe ni mjamzito. Na huo ujauzito ni wa kwangu.
Hivi wewe alokudanganya mimi nina ujauzito ni nani?
Unataka kusema kwamba hauna ujauzito? Kama unabisha twende tukapime kama kweli wewe hauna mimba.
Aya, mimi ni mjamzito. Ila sio yako baba.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndio.
Sasa kama hiyo mimba sio ya kwangu ni ya nani?
Wewe huna haja ya kumjua mwenye mimba. Ila kaa ukijua tu mimba sio yako.
Sasa kama sio mimba yangu ni mimba ya nani?
Hauna haja ya kumjua mwenye mimba, ila mimba sio yako.
Oh, maumivu yangu, yeah. Sijui ni nani wa kuyafuta. True, true. Kila ninayemwamini ananiacha njia panda. Batili, batili. Sijui nife ubaki na furaha. Nimejaribu kukupa nafasi, bila aibu ukaifuta, si ndio wewe?
Samahani kama nitakuwa nimekusumbua, lakini na jambo la muhimu sana hata nikwambia.
Sawa, nakusikiliza.
Naomba kwanza nikuulize swali.
Uliza tu, hamna shida.
Hivi wewe na RK mshawahi kukutana kimwili?
Mbona unauliza swali la namna hiyo?
Wala sina maana mbaya, nimeuliza tu, natamani kujua.
Yeah, sio mara moja, mara nyingi tu.
Okay, fine. Unampenda RK?
Yaani maswali yako sielewi hata unaashiria kitu gani.
Ah, mimi sina nia mbaya na wewe. Nataka tu kumsaidia RK. Na msaada wangu utaongezeka mara mbili kama utanielewa.
Kwani ni kitu gani hasa unadhamiria kuniambia?
Okay, sina maana mbaya. Tusipoteze muda. Mimi kuanzia sasa hivi nitakuwa karibu sana na nyinyi. Namaanisha wewe na mpenzi wako RK. Kwa hiyo mkiwa na shida yoyote, msisite kuniambia, nitawasaidia. Kuweni huru kabisa na mimi. Sawa. Nakutakia siku njema.
Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Siri ya uba, ni siri ya uba, siri ya ni siri ya uba, ni siri, ni siri ya uba. Mwenzako sina tamaa, ukweli nakupenda sana.
Wewe
Wewe
vipi, mbona kinyonge mwanangu?
Mwanangu RK anazingua kinoma yani.
Amefanyaje?
Amechukua pesa za ofisini. Alafu amekuja hapa ameongea kinoma mpaka bibi anahisi mimi nahusika kwenye hiyo issue.
Yaani kachukua pesa zetu alafu anaita ubishi.
Eh, mwanangu, afu na bibi naye sijui ajiongezi.
Mimi nakwambia kila siku, yaani bibi ni kama amechanganyikiwa.
Ongea taratibu, babu yuko chumbani.
Sema mwanangu, najua anazingua. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Huyu mshenzi ni lazima afukuzwe kazi, hakuna namna.
Sawa basi. Ngoja basi mimi nimcheki mshikaji afu nikaone kibanda anachoka.
Basi poa, haina noma.
Pole.
Asante. Wala usijali sana kuhusu mimi. Nitakuwa sawa tu.
Lazima nijali kwa sababu hiyo ndo kazi inanifanya niwe hapa.
Nashukuru, na kwenye maisha lazima upitie changamoto ili ufikie mafanikio. Mara nyingi watu wengi huwa tunafeli pale ambapo tunapoona changamoto zimekuwa nyingi, basi tunaanza kwenda kwa waganga kutafuta solution. Matatizo ni kipimo cha mafanikio.
Haya, lakini kuna muda nakuonea huruma. Naona kama unateseka eti.
Hapana. Wala usijali, ni kipindi cha mpito tu, yataisha.
Sawa, ngoja basi nikuache upumzike.
Oh, oh. Mm.
Hapo nyuma yako ni mdudu au ni nini?
Huba, siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako moyo, uone ninayoyapitia, napitia.
Yuko wapi? Mbona mimi simuoni?
Mimi ni mwoga sana. Nimekutania tu.
Mama, usifanye hivyo. Unaogopa eti.
Sorry.
Sina sababu ya kukupenda, ila najikuta siwezi kula bila wewe. Sina mwingine nayempenda, usiniache mpenzi, usiniache.
Si amekuja wewe mpuzi hapa.
Mpuuzi. Nani tena dada?
Sio shemeji yako.
Bora hata alivyokuja. La sivyo, sasa ni kama hata ungekula leo.
Kwa hiyo mimi nishindwe kula kwa sababu ya yule mpumbavu? Mbona amekuja na nimemfukuza?
Umemfukuza. Dada, kwa nini unafanya hivyo? Yaani unamfukuza mtu wakati unampenda.
Achana naye. Alafu nimemwambia mimba sio yake.
Kwa nini unafanya hivyo? Unajua ipo siku utakuja kujutia haya. Shauri yako.
Hamna cha shauri yangu. Na kwanza sijui ni nani kamwambia mimi ni mjamzito.
Kwa hiyo kumbe hukutaka hata ajue kama una mimba yake. Unategemea hiyo mimba atailea nani?
Kwa hiyo mimi nashindwa kulea mimba yangu?
Basi unisamee. Maana ilinibidi tu nimwambie kama una mimba yake.
Amekutuma nani umwambie? Ni nani amekutuma?
Sikujua kama nitakosea kumwambia.
Aya, ushanikera.
Mimi na shida moja nataka unisaidie.
Nielekeze bosi.
Nataka unipeleke napoishi lakini nikapafahamu.
Kwema lakini.
Au umejiandaa na polisi kwenda kumkamata?
Hapana, mimi siendi kumkamata. Eti kwa sababu zile pesa alizoiba ofisini. Kwa pesa gani ambazo zinanipeleka mpaka niende polisi? Mimi nataka niende nikaone kibanda ambacho anaishi.
Kibanda? Kwa nini unasema kibanda?
Itakuwa ni kibanda. Kwa sababu maisha yule jamaa sidhani kama anaishi nyumba nzuri.
Sawa, mimi nitakupeleka. Lakini sitaka ajue kama mimi ndio nimekuonyesha anapoishi. Kwa hiyo tukikaribia tu nyumbani kwake nitakuonyesha, alafu utaenda mwenyewe.
Poa. Haina noma, wewe tuenzetu.
Kwa nini unapenda sana kula mayai?
Sio mayai peke yake. Kwa kawaida mimi huwa napenda kula mlo kamili, lakini huwa napendelea sana mayai kwa sababu mayai yana protini nyingi ukilinganisha na vyakula vingine.
Na maziwa je?
Maziwa pia yana protini, ila upate yale maziwa halisi, sio yale maziwa ya dukani.
Haya, na mimi inabidi unifundishe kuandaa huo mlo kamili ili niwe nakuandalia kila siku.
Okay. Usijali kwa hilo, nitafanya kwa ajili yako, maana nataka uwe mwanamke mwenye afya bora.
Thank you, daddy.
Siri ya penzi ukitanda mwezi tamu wa kitanda iwe na wewe mpenzi, sina sababu ya kukupenda ila najikuta siwezi kula bila wewe, sina mwingine naye mpenda, usiniache mpenzi, usiniache.
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aibu.